Vita vya Gaza vimechochea migawanyiko ndani ya taifa la Israel. Vita vya Israeli dhidi ya Hamas huko Gaza, ambavyo sasa vinaingia mwezi wake wa 22, vimeibua mgawanyiko mkubwa wa kijamii na kisiasa ndani ya taifa hilo la Kiyahudi. Familia za mateka pamoja na wanaharakati wa amani wanaitaka serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kusitisha vita na kufikia makubaliano na kuachiliwa kwa mateka waliotekwa mnamo Oktoba mwaka 2023. Hata hivyo, mawaziri wa mrengo mkali wa kulia ndani ya serikali hiyo wanashinikiza unyakuzi zaidi wa maeneo ya Palestina, jambo linalotishia kuibua ukosoaji mkali wa kitaifa. Mkutano wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akiwa na waziri wa ulinzi, lakini pia akiwa na kamanda mkuu wa jeshi la nchi hiyo, uliazimia kwamba lazima kufanyike mashambulizi ya kutosha na kuteka tena ukanda wa Gaza, lakini lazima wahakikishe kabisa kwamba wanalipoteza kabisa kundi la wapiganaji la Hamas ambalo mara kadhaa wamekuwa wakisema mpango wao ni kuona wanalimaliza kabisa, na hata hivyo hawakumaliza kundi hilo. Mawaziri wa mlengo mkali wa kulia ndani ya serikali hiyo wanashinikiza namna ya kuanza operesheni mpya ambayo itaweza kuwaondoa kabisa wapiganaji wa Hamas. Mgawanyiko huu sasa umeingia hadi ndani ya familia za mateka na kuathiri msimamo wa kitaifa katika kipindi ambacho nchi hiyo inahitaji umoja zaidi. Mshairi na mwalimu kutoka mrengo wa kidini wa kushoto Emmanuel Yitzhak Levi anasema kwenye mkutano wa amani huko Tel Aviv kuwa ni vigumu kubaki kuwa rafiki au mwana mzuri kwa mtu unayemuona kama anayeunga mkono uhalifu dhidi ya binadamu. Mkutano huo pia umekumbwa na matusi ya moja kwa moja kutoka kwa waendesha baiskeli waliowaita washirika wasaliti. Wengine kama Dvir Beko, mfanyakazi wa kampuni ya teknolojia mjini Tel Aviv, waliwasilisha maoni tofauti. Beko alisema misaada inapaswa kusitishwa hadi mateka wote waachiliwe, akidai Hamas ndio chanzo cha mateka wa Palestina wa vita hivyo. Amesisitiza kuwa vita huleta maumivu na kwamba upande ulioanzisha mapigano unapaswa kubeba athari zake. Kauli hizi zinaakisi mpasuko mkubwa unaoendelea ndani ya jamii ya Israel tangu shambulio la Hamas mwaka uliopita. Lakini uungaji mkono wa vita unazidi kuporomoka baada ya miezi 22. Imeelezwa kuwa ingawa taifa hilo limeonyesha mshikamano mara tu baada ya shambulio la Hamas, vita vimesababisha mitazamo kutofautiana zaidi. Kulingana na kura ya maoni ya hivi karibuni, Waisraeli wengi wanaona Hamas kama kikwazo kikuu katika kufanikisha makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka, lakini asilimia 24 tu ya Wayahudi wa Israel wanasema wanahofia hali ya kibinadamu Gaza, licha ya ripoti za Umoja wa Mataifa kuwa njaa kali inaendelea kushuhudiwa. Licha ya hisia tofauti kuhusu hali ya Palestina, kuna mshikamano mkubwa kwa familia za mateka. Wanaharakati wengi wanamtuhumu Netanyahu kutumia vita kwa maslahi ya kisiasa. Mwandishi Mika Almog kutoka kundi la It's Time Coalition anasema hawa wanajeshi ni watoto wetu, wanatumwa kufa kwa sababu ya vita isiyokuwa ya haki inayodumu kwa sababu za kisiasa pekee. Kadhalika kumekuwa na miito toka kila pembe ya ulimwengu juu ya utawala wa Netanyahu kumaliza vita. Katika barua ya wazi iliyochapishwa Jumatatu, maafisa 550 wa zamani wa usalama wakiwemo makamanda, maafisa wa intelijensia na wanadiplomasia wamemtaka Rais wa Marekani Donald Trump amshinikize Netanyahu kusitisha vita. Yeremy Issacharoff, balozi wa zamani wa Israel nchini Ujerumani na mkurugenzi wa wizara ya mambo ya nje, mmoja wa waliosaini barua hiyo, alisema kuwa vita hivi havina tena uhalali wa kijeshi na vinaletea Israel hasara ya kiusalama na ya kiutambulisho. Wito huo wa maafisa wa usalama wa zamani unaungwa mkono na wanaharakati wa muda mrefu wa amani kama Avi Ofer, mwanahistoria na mtaalamu wa akiolojia mwenye umri wa miaka 70 sasa. Aliliambia shirika la habari la AFP kuwa huu ndio wakati mbaya zaidi katika historia ya maisha yake. Amesisitiza kuwa vita vilianza kwa haki, lakini sasa vimebadilika, na ameonya ikiwa hali itaendelea, Israel inaweza kujikuta inatengwa kabisa na jumuiya ya kimataifa.